Planet Bongo. Planet Bongo.
Oya ejamaa, ni aje wanangu, mziki mzuri unazidi kutwangwa na umeshasikiliza kolabo, na sasa ni time ya story tatu. Tupo live na Chemical Rapper ambaye mwaka 2016 tunaweza kusema ni mwaka wake, ndio, na ameweza kutoa ngoma zilizomweka pazuri. Sasa lengo la Chemical kuwepo hapa ni kutathmini huu mwaka kama ambavyo tumekuwa tukifanya wiki hii. Jana tulikuwa na Dully Sykes. Sasa tukiachana na hilo, jana majira ya saa 11 jioni dawati la Planet Bongo lilipokea taarifa ya aina yake ambayo si wenyewe ilituacha midomo wazi. Tusijiongeleshe sana kama vipi. Naomba ambaye unasikiliza show muda huu, kama upo na washikaji, uko na wanao nini, waambie watulie, watulize mizuka yao kwa sababu wanabidi watie sikio kwenye hili. Sawa? Kama upo kwenye daladala, mwambie dereva ongeze sauti. Hiyo inaruhusiwa kabisa, si umelipa hivyo. Na hapa studio tunamwambia B Chemical na Dana na bwana JR Junior, tafadhali naomba mtulie kama mlivyo. Taarifa yenyewe hii hapa.
Yeah, inakuwaje? E bwana, mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu kwa pumzi. Pumzi bado ipo ya kutosha, tunakimbizana au sio? Tuna balance sana pumzi, na napenda nichukue fursa hii kuwapa ujumbe wasikilizaji wote wa East Africa Radio kwamba tunza sana pumzi, maintain your breathing levels, hakikisha pumzi ikati, kwa sababu pumzi ikikata ndo kila kitu kinakuisha, au sio? Nataka kulifunga pazia la mwaka 2016 kwa namna tofauti kidogo. Nataka kuweka wazi undani wangu ambao nimekaa nao kwa muda mrefu, sehemu ya undani wangu, sehemu ya siri nzito ambazo zimekuwa zinabebwa ndani ya moyo wangu na kichwa changu kwa muda sasa. Najua kila mtu ana haki ya kuwa vile anavyotaka kuwa, alimradi havunji sheria za Mungu na za nchi. Kila mtu mwenye akili timamu ana haki kabisa ya kuwa na mtu yeyote anayetaka kuwa naye, na kila mtu yuko huru kuelezea hisia zake za mapenzi. Unajua, iwe hadharani, iwe kwa muhusika, alimradi havunji sheria au alimradi hamkosei heshima mlengwa au mhusika. So napenda kuchukua nafasi hii kutaarifu, kutanabaisha mbele ya umma au hirini ya Watanzania, wapenzi wote wanaopenda kusikiliza mziki wa stereo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa kweli sioni kuwa ni busara mwaka 2016 ukipita bila kumtaja mtu ambaye nampenda sana kwa dhati kabisa, unajua, kwa moyo mweupe kabisa, yani sio mwingine, wengi mnamfahamu. Sikuwa nimepata nafasi ya kuwahi kukaa naye chini na kuzungumza naye chochote, iwe masuala ya muziki, iwe masuala ya mahusiano, au masuala yoyote. Nimewahi kuonana naye kwenye show moja tu, tukasalimiana kwa mbali na nini. Lakini naona kwa sababu sina mawasiliano yake, sina namba yake ya simu, sina ukaribu na rafiki yake yeyote au mtu wake yeyote wa karibu, labda kusema naweza nikampa ujumbe. Nimeona sina namna, na njia pekee ambayo naweza kufanya walau ni kumtaarifu, kumfikishia ujumbe mlengwa kupitia East Africa Radio, kupitia wapenzi na wasikilizaji wa East Africa Radio, popote pale East Africa Radio inapofika. Nampenda sana Chemical kwa moyo wangu wote kabisa, kwa akili yangu timamu kabisa, bila kushurutishwa na mtu yeyote, kwa akili yangu kabisa ya kuzaliwa kabisa. Na hata hapa tunavyozungumza na ninavyozungumza, najua nachokizungumza kinatoka moyoni, kimepitia kichwani, kimekuwa digested and processed and it's coming out kupitia masikio yenu wote. Namzimia sana Chemical long time. Najua watu watataka kujua kwa nini, why Chemical? Kwa nini sio Vanessa Mdee? Kwa nini sio Mwasiti? Kwa nini sijui sio Nandy? Kwa nini sio sijui Lady Jaydee? Kwa nini sio nani, sio Aila, sio nani? It's Chemical kwa sababu nafsi yangu inajua, nafsi yangu inaniambia kwamba namuhitaji yeye. So Chemical, popote ulipo duniani, au sio, huo umelala au wewe uko macho, huo unasikiliza show, naamini unasikiliza show, naamini unasikiliza Planet Bongo wakati huu. Unachokisikia ndicho kinachomaanishwa, unachokisikia ndicho kinachotoka moyoni mwangu na kichwani mwangu. So you take it. Ukiona unaona kwamba huu ujumbe naokupa unastahili kutunzwa, Moyoni mwako basi utunze hapo, keep it safe. Ukiona useme yes, itakuwa vema zaidi. Ukiona useme no, pia sio vibaya, kwa sababu si lazima mtu anapotaka basi akubaliwe, sio lazima kila unapoomba upewe, lakini ukweli utabaki kwamba Stereo anakupenda sana, Singa Singa anakuzimia kinoma kuliko unavyofikiria. Mi unajua mi mgumu sana, mi mzazi tu, msela ninja, wanangu wanajua, unajua, lakini jaribu kuimagine nimetoa wapi guts za kutokea kabisa hivi kwenye media na kusema kitu kama hicho na kujimaliza namna hii. Unajua hapa najimaliza, eh? Lakini sio ni hatari wala nini, sio ni hatari kwa sababu nakuzimia for real man. Huwa nawaambia washikaji zangu, huwa wananiambiaga maniga wangu, naambia oya, yule mtoto tumemsikia leo alikuwa na interview, wamemsikia. Oh, yo Chemical, I just wish to have a moment with you. So if you can, we can talk na nini na nini na nini. Sehemu ambako rap inabidi kae pembeni na nini na nini, tubaki tu katika ubinadamu wa kawaida, au sio? Simple like that. Na kuzimia, I just love you.
Hii ni Planet Bongo.
Maneno ya Stereo kwenda kwa mwanadada Chemical, unafahamu. Kwa hiyo vile ambavyo mtu anapenda hawezi kukaa nalo moyoni, ameamua kufunguka, kuweka wazi kama ambavyo anasema mwenyewe mgumu. Ushaelewa bana eh. Nini unasikia kwenye nafsi yako Chemical mara baada ya kusikia Stereo amenyoosha maelezo mbele yako?
I'm surprised kwanza, yani sikutegemea kama Stereo angesema hicho kitu, and that was so sweet though. Yani the way alivyokuwa anaongea ilikuwa inaonekana kama inatoka kwenye moyo wake and yeah. Lakini I'm very surprised. Sijui niseme nini lakini sijui.
Unajua mimi ninavyofahamu Chemical unamfahamu Stereo vizuri na Stereo amesema nakupenda.
Yeah.
Yaani point ya msingi ni kwamba anakupenda na umesikiliza kitu ambacho amekizungumza. Watu ambao wanasikiliza radio sasa hivi wanahitaji kufahamu reaction ya Chemical baada ya Stereo kuzungumza alichokizungumza ni ipi?
Yani kusema kweli, Stereo mimi namchukulia kama kakaangu, kama mtu ambaye namwangalia kwenye mziki, napenda mziki wake, naheshimu mziki wake. Na kama alivyosema sijawahi kukutana naye, labda tukawa karibu na tushawahi kukutana tu kwenye show moja na alinipa hi tu kwa mbali, hivyo. Kwa hiyo sijui, maybe nikika
Yani unajua wewe ni mtu mzima.
oh my God.
Unajua wewe ni mtu mzima.
I just, yeah, ujue man, yani I'm surprised. Kwa hiyo all I can say ni kwamba sijui, yani me I don't know what to say, lakini I just take him as a bro. Kwa hiyo kumchukulia kwa upande mwingine, though alichokuwa anasema it was, unajua ilikuwa too touchy with a lot of emotions, lakini unajua hivyo.
Una namba yake ya simu?
Si that no.
Naweza nikupa?
Yeah, of course. Unaweza tukakupatia namba yake ya simu maana
Eh?
Ila neno analotanguliza kila kia is a bro, is a bro, is a bro, nini bana, is a bro, is a bro, nini bana.
yani hiyo bro, I make sense kwa sababu watu sasa hivi wapo wanasikiliza radio wanahitaji kupost, yani wanataka kujua ile alisema nini baada ya pale. Unajua Stereo Chemical, wewe ni mtu ambaye mimi sidhani kama haya maneno umeyasikiliza kwa mara ya kwanza, na kila mtu unakuwa unamjengea picha, na nadhani ni muda mwafaka kuambia watu picha yako wewe juu ya Stereo, unampenda au humpendi, ndicho unachokitaka. Ndio maana kazungumza
Sasa usiniambie kwamba mimi kusema ukweli kama nilivyosema nampenda Stereo kama okay, ana hataki niseme kama kaka. Sawa, lakini ndio Stereo ndio sio kakaangu, lakini I can't take him as a lover.
hiyo kama kaka ndo sio kaka yako sasa tayari.
Sijui, I can't. I don't know why. Maybe kwa sababu hatujuani, maybe kwa sababu sijakaa naye. Kwa maybe we have to know each other sana. I don't know. Yani unajua fall in love bwana, it's a sijui yani kwa kweli.
Ndipo
Unahisi kwa nini ameamua kuiweka kwenye media hivi, kila mtu amesikia hisia ambazo angeweza kukufuata pembeni mkazungumza?
Lakini kwa kweli mimi sijui intention yake ilikuwa ni nini, kwa sababu sidhani kama amejaribu kutafuta namba yake akaikosa, sidhani. Lakini ujue Stereo ni kwa kweli sijui intention yake ni nini.
Ila moyo wako si uko wazi kabisa. Si nilisikia siku kwenye mitandao kwamba uko single, hujawahi.
bado ni binti mdogo.
Mnahitaji shanga kule, mnahitaji?
Nini?
Mnahitaji
Ni neno la Kiswahili zuri tu. Chemical ni bikra.
Yaani sisi ni neno zuri sana.
No, Dana anailogopa.
What ngapi leo?
Sasa hivi.
Yani ndio hivyo.
Nini?
Watu wanataka kufahamu sasa Chemical ambaye yupo katika situation kama hiyo.
Oh. Da, surprise sana, najua hadi natetemeka.
Kawaida, so sisi Stereo. Sasa unasema sisi, je, Stereo ambayo kaiweka hii hewani?
Ah, bwana yeye alikuwa ashajipanga, ujue inawezekana mpaka kuongea kwa hiyo.
Unamwonaje lakini mwanaume aina gani kwako ukimcheki hivi?
Kama nilivyosema ujue kumuona mtu
Ukimtazama hivi kwenye video yake ile na Chidi Benz?
Yeah.
pesa umeadimika, eh? Ah, ujue Stereo ni kama nilivyosema sijawahi kukaa naye hivyo muda mrefu, nishawahi kuwa naye once, unajua eh? Na Stereo nyimbo zake nyingi kwanza afanye video, unajua. Kwa hiyo namjua kwa sababu nafuatilia muziki, kwa sababu nafuatilia muziki wake, lakini kumjua mtu kiundani zaidi inabidi ukae naye, mjuane, muongee hivyo.
Kwa maana kwamba mimi nataka nifahamu kitu kimoja ambacho labda Chemical anakimaanisha. Ukimfahamu vizuri Stereo, unaweza kukubali akawa mpenzi wako.
Sijui, unajua feelings bana, sijui, anything can happen, mimi sijui.
Mbona kama unamkimbia? Mbona kama Stereo anamaanisha kitu ambacho wewe unaona kama ni kizito sana na hutaki? Sasa ushapatiwa nafasi kwamba Stereo huyu hapa, namba zake za simu, mtafute, ongeeni na ukamuelewa.
Sasa kwa nini tena mimi ndo nitafute?
Na
Mimi ndo nianze kumtafuta yeye Stereo.
kwa tumpe namba akutafute. Ni nzuri pia, tutampatia namba zako.
Stereo jiongeze, Stereo jiongeze bwana. Wewe ukitaka namba ya Chemical utaipata, jiongeze Stereo, mtafute Chemical alafu
Ah.
Ana ile zile ni hisia tu.
baadaye.
Unajua mtu lazima utafute njia ya mkato, kama ndefu unaona itakuwa tabu. Ndio maana kaamua kuipitisha hapa kwa sababu anajua baada ya Chemical kuisikiliza lazima pana kitu atakisikiliza cha ziada tofauti na ile ambayo angemfuata tu huko kwa huko.
Hii mnachekesha tu.
Wewe unamwona mwenyewe, sema Chemical kamuelewa, Chemical umemuelewa.
Sasa tufuatacho sasa hivi.
Ah.
Umemuelewa.
Of course nimesikia, nimemuelewa alichoongea. Yaani kumuelewa.
Unawezaje kwa nafasi ambayo uko nayo kuwa hauna mtu, upo tu ulivyo, na kama ambavyo inasemekana mtaani kwamba uko na usichana wako bado, unaweza vipi?
Ah, of course uje kila kitu ni maamuzi. Sio kwamba niko sina mtu, sijawahi kuwa na mtu na ushawahi kuwa na mtu, lakini kila kitu ni maamuzi. Muda mwingine unatakiwa uangalie kwenye relationship nataka nini. Kwa hiyo yani watu wasifanye kama fashion kwamba lazima mtu uwe kwenye relationship. Mimi nahisi kwamba muda utafika nitakuwa kwenye relationship, ta fall in love, tampenda mtu hivyo.
Na ushawahi kuwa na boyfriends kabla hapa kuzungumza leo? Sisi wangapi?
Yeah, sure. Mimi naweza maswali hayo.
Yeah, of course, kwa sababu tunahitaji kufahamu.
Wanasema never count number of nini, unajua lovers.
No, maybe tufahamu. Sasa kama never count the numbers of lovers, alafu mpaka leo una ujana wako.
Of course, sikiza, ujue nishawahi kuwa naye ama nishawahi kuwa nao, lakini it wasn't that too serious. Mimi nahisi kama ilikuwa ni watoto labda ama ni utoto, lakini maybe I need a serious, unajua relation, I mean a serious commitment, unajua, lakini kwa sasa hivi naona kama
Walikuwa wanakuogopa ogopa.
wanaogopa nini?
Yaani kwa maana kwamba mpaka leo upo sawa, alafu umekaa na watu wawili watatu.
Uamuzi, yani ni uamuzi.
Uamuzi. Unajua maskani watu wanajazana upepo, unasijua zile kwamba leo akija leo.
Yeah, ni uamuzi. Maybe nilikuwa siwapi hizo chance za kufikia huko.
Anisamee.
You never know. Kwa hiyo
Kwa maana kwamba wewe ulikuwa uendieni geto geto kwa wana nini kuchill nao.
yeah, naogopa getu kwa wana, naogopa getu.
Okay, unikumbushe nikupe namba Stereo.
Kwa nini jamani Dula mimi ndo nikumbushe namba ya Stereo?
Na mimi nitamba Stereo ya Chemical.
No, kwa sababu unaweza ukawa umefeel kitu kwenye moyo wako ukawa huwezi kusema hewani, so mnaweza mkaongea kwenye simu.
Ah.
Au uhitaji namba yake?
I'm sure nikihitaji I can get it.
Kwa leo huitaki.
Guys.
Yeah, of course, lazima tufahamu kwa sababu leo ndio siku yenyewe. Yeah.
Yeah, kwa
Kwa leo huitaki.
taitafuta siku nyingine.
Blaza, tafuta maji ya kunywa unywe. Blaza Stereo. Tuko na Chemical, tunarudi baada ya dakika 0 tu.
Iringa 90.
Oh yes, sawa, kama ambavyo nimekuambia tuko na Chemical na bado tuko naye. Kuna story nyingi zaidi. Umemsikia Stereo vile ambavyo amefunguka, ni kama amelalama hivi kwa mtoto wa kike. Chemical anamuelewa, anampenda na anatamani wawe pamoja. Namba ya Stereo Chemical amesema ataipata tu, ingawa kwa leo nsimpe, na nimeshukuru alivyonitoa kwenye huu mtego, maana nilikuwa nishajitega mwenyewe. Awe bwana ndo namba ulitoa.
Baadaye kikawa cha kuwa misimo sitaki. Haya bwana, acha tuimalize saa ya kwanza ya Planet Bongo na kuna kusikiliza dude la kwake Stereo, au sio bana? Yuko na Ben Pol humu ndani, dude fulani hivi inaitwa Usione Hatari Kwa Nami, au sio bana? Lisikize vizuri Chemical ile dude, alafu nafikiri utaniomba namba ya simu mara tu baada ya hii kazi. Oya, tukutane kwenye saa ya pili.